Tarehe 1 Machi 2025, timu ya God's Kingdom Business ilianza safari ya kiroho ya kilomita 1289 kutoka Dar es Salaam hadi kijiji cha Namlangwa, Kalambo, Sumbawanga. Kupitia barabara ya Tunduma, basi letu lilisafiri kwa takribani saa 22 likipita mandhari ya milima ya kusini mwa Tanzania. Maana Bwana anawapa amri wale wanaohubiri habari njema, sawasawa na Warumi 10 mstari wa 15. Mioyo yetu ilijawa na maombi na matarajio, tukitayarishwa na Mungu kwa kazi kubwa iliyokuwa mbele yetu.
Mungu linasema ya kwamba naye Esta alipata kibali kwa kila aliyemuona, yaani kila aliyebahatika kumwona Esta, Esta alipata kibali kwake. Unaweza ukatamka tu kwamba kibali cha Mungu kiwe pamoja na wewe. Unaweza ukawa na uwezo mkubwa wa kushawishi, lakini kama una kibali ni sawa sawa na bure. Unaweza ukamwambia Bwana juu ya kibali. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yusufu akapata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kwa ni jukumu letu kila mmoja kusema.
Kibali chako cha kimungu na kikae juu yetu, mafuta yako ya kikuhani yaashirie juu yetu, yaashirie juu yetu Bwana. Anoint us, Jehovah. Anoint us, God. Anoint us, Bwana. Anoint us, mighty God of Anoint us, Jehovah. Just anoint us, Jehovah. Just anoint Jehovah.
Namlangwa, kijiji kidogo kilichojificha katika milima na mabonde ya wilaya ya Kalambo, mkoa wa Rukwa, kusini magharibi mwa Tanzania.
Kijiji chenye amani lakini pia chenye kiu ya Mungu. Katika siku tulizokaa, tuliweza kushuhudia maisha halisi ya watu wa Namlangwa, na shughuli kuu ya wakazi wa hapa ni kilimo. Wanalima mazao mbalimbali ya chakula kama mahindi, maharage, karanga, mboga za majani, viazi vitamu na alizeti. Mashamba yao yapo karibu na makazi yao, lakini pia hulazimika kwenda mbali hadi kwenye maporomoko ya Kalambo, maeneo yenye rutuba ya ajabu kwa ajili ya kilimo kikubwa. Mbali na kilimo, wakazi wa Namlangwa pia hujihusisha na ufugaji wa wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kuku, kanga, punda na bata. Ng'ombe na punda si tu wanyama wa nyumbani, bali pia ni nguvu kazi katika kilimo, wakitumiwa kuvuta plau kwenye mashamba. Kwa ajili ya kipato, baadhi ya wakazi hujishughulisha na biashara ndogondogo na uvuvi kwenye maeneo ya mito na maziwa yaliyopo karibu. Wakazi wa Namlangwa ni wa makabila mbalimbali ya kanda ya Ziwa na Kusini Magharibi, na miongoni mwa makabila yaliyopo ni Wafipa, Wandali, Wabende na Wanyakyusa. Huku Namlangwa ikijiandaa kwa mkutano wa kiroho, timu ya God's Kingdom Business pamoja na wakazi wa kijiji walishirikiana kufunga jukwaa la umisheni. Mikono ilifanya kazi kwa bidii, nguzo zikaimarishwa na sauti za furaha zikijaza hewa. Na katika umoja huu, jukwaa liliwekwa tayari, na sio tu kwa ajili ya mikutano ya hadhara, bali kwa ajili ya mabadiliko ya mioyo yaliyokuja kupitia neno la Mungu.
Haleluya, mtu wa Mathayo.
Amen, amen.
Haleluya, mtu wa Mathayo.
Amen, amen.
Haleluya, mtu wa Mathayo.
Amen, amen.
Haki yako ilipotea Adamu na Hawa walipoanguka pale katika ile bustani, lakini Yesu Kristo akaja akairejesha haki ya kwako ambayo ilipotea, na sasa wewe umehesabiwa haki. Maana ya kuhesabiwa haki ni kuto kuhesabiwa makosa, ni kuto kuhesabiwa dhambi, ni kuto kuhesabiwa hatia.
Kwa sababu mashtaka yako, hati ya mashtaka Yesu aligongelea msalabani. Na huyo Yesu Kristo anasimama kama mwombezi wetu mbele za Mungu. Akiangalia dhambi yako, tunamtaja Yesu Kristo. Yeye huyo tukimtaja anaonekana ametulipia madeni yetu. Tulikuwa ni wazinzi kwa asili ya kwanza, kwa sababu tulikuwa hatujamwamini bado Mungu, lakini tunapomwamini hatuhesabii tena huo uzinzi tuliofanya. Wanapoangalia uzinzi kwetu wanamuona Kristo, na Yesu Kristo ni mtakatifu wa watakatifu. Huyu Yesu ametulipia.
Ndio. Amen.
Haleluya, mtu wa Matai.
Amen.
Haleluya, mtu wa Matai.
Amen.
Haleluya, mtu wa Matai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, mtu wa Matai.
Amen.
Haleluya, mtu wa Matai.
Amen.
Tulikuwa hatujastahili, tulikuwa hatuna kitu chochote, ila Yesu Kristo mwingi wa huruma alikufa msalabani ili kwamba sisi tunaomwamini tupate kusamehewa, ili kwamba sisi tunaomwamini tupate msamaha ya dhambi, ili kwamba sisi tunaomwamini tupate kutokuhesabiwa makosa. Huyu Yesu Kristo anasimama kama mwombezi wa kwetu. Anachotaka kwako, njoo na dhambi zako, njoo na uchawi wako, njoo na anasa zako, njoo na uzinzi wako, njoo na ulevi wako. Yesu sio shida yako hiyo tena, ni shida ya Yesu, kwa sababu yeye ameshalipia, ameshalipia. Sio shida yake tena, sio kesi yako, sio shida zako. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo, anakupenda. Ndio maana ametutuma tukuangazia habari njema. Anakupenda, ndio maana ametutuma tukwambia kwamba deni zako amelipa, tukwambia kwamba dhambi zako amefuta, tukwambia kwamba makosa yako amefuta, tukwambia kwamba laana zako amefuta, tukwambia kwamba magonjwa yako amefuta, tukwambia kwamba shida zako amefuta. Hautakuwa chini tena ya kongwe na ukimwa, hautakuwa chini tena ya kongwe na dhambi, hautakuwa chini tena ya shetani. Yesu Kristo amekuhamisha, amekuingiza kwenye ufalme wake. Wewe geuka, sio kwa Yesu, kwa Yesu upate msamaha dhambi. Haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Hai, hakuna habari nzuri za kuzinena na kuzitangaza kama hizi, na ndio maana tuko vijana wadogo, tunampenda Mungu, tunajua alichokifanya kwenye maisha ya kwetu, tunajua hatia zetu zote alifuta, alilipa yeye. Ndio ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kile kinachokusumbua, kile kinachokusumbua, uzinzi unaokusumbua, wizi unaokusumbua, ukahaba unaokutesa, uchawi unaokutesa, sio asili ya kwako.
Ndio baba. Ndio. Ndio.
Asili ya kwako ni kuwa mtakatifu wa Bwana, na huyu mtakatifu kwa sababu ni wewe umefanya. Wewe yupo Yesu Kristo alikufanya kuwa takatifu, alitutakasa mara moja kwa damu yake pale juu msalabani, alitutakasa mara moja kwa damu yake pale juu msalabani. Wala haoni haya kuita ndugu zake, tumetakaswa na Kristo, tumehesabiwa haki na Kristo, tunao uzima milele, tunao uzima milele, tunao amani mioyoni mwetu, sio kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa majina mimi naitwa Justini Yosam Sanganzila. Mimi ni mwenyeji wa hapa Matai ya kijiji cha Lioa.
Kwa majina naitwa Frank Wilbert Kayumba, mkazi wa Matai na wilaya ya Kalambo, mkazi wa kitongoji cha Lioa hapa mlipo mnapochukua taarifa.
Asante sana. Umesema hapa panafahamika kama Matai.
Ndio.
Ningependa kufahamu labda kidogo historia, kwa nini Matai? Matai labda ni neno la kiasili au ni nini? Kama ambapo mnafahamu chochote sana Matai.
Matai kuna mto unaoitwa Matai. Kwa hiyo wakati vijiji vinatengenezwa mwaka 75, kipindi amishahamisha wanahamisha watu kutoka maeneo mengine kuja maeneo mengine, kwa hiyo kuna kimto kilichokuwa kinaitwa Matai.
Kwa hiyo walipofika hapa wakaona hichi kimto kwa sababu kinaitwa Matai na jina la mji likaitwa Matai hivyo.
Asante sana. Kwa hiyo hapa Matai, watu wa Matai wanajishughulisha sana na shughuli zipi za kiuchumi? Ningependa kufahamu kidogo.
Ukifuatilia kwa hapa Matai, watu tulio wengi tunapendelea sana kufuatilia kilimo, biashara na miundombinu mbalimbali lakini ukifuatilia kwa undani sana hapa kwa Matai tunachopendelea sana ni kilimo. Hivyo.
Kilimo. Tukiangalia mashamba mengi hapa yaliyozunguka ni madogo madogo, mtu mbele ya nyumba yake kuna shamba dogo. Je, inatosha kufikisha kipato au inakuwaje? Labda mashamba mengine au
Haya mashamba madogo ni kwa ajili ya kusafisha mazingira. Mashamba mengine makubwa zaidi yanapatikana nje ya mji. Kwa hiyo mashamba yaliyoko mbele ya manyumba yetu au mbele ya makazi yetu ni namna ambavyo serikali imeelekeza kwamba sisi tusilime mazao marefu, kwa maana ya kwamba kuepusha mazingira yawe salama. Kwa hiyo tulime mazao mafupi kama hivi karanga, maharage, viazi ili mazingira yabaki salama. Mashamba makubwa yanalimwa nje ya mji.
Asante sana. Na je, ni mazao gani ambayo mnapenda kuyalima hasa na kwa nini hayo?
Ukifuatilia sana kwenye masuala ya mazao, inategemeana sasa na kila mtu anaweza kupendelea kulima mazao gani. Kwa mfano mimi ukiniangalia hapa, mimi napendeleaga sana kulima maharage, mahindi kwa sababu kwanza tumshukuru Mungu. Kwa mkoa wetu wa Rukwa, cha kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu ameshatupa ardhi ni nzuri kama mnavyoona. Pia na kuna mifugo ipo ambayo hii ardhi unayoiona hii hapa haitumii gharama kubwa sana. Hivyo tu kwanza tunajivunia, na ndio maana ukichagua kitu chochote cha kutumia kinakubalika. Ila walio wengi sana au tulio wengi sana au upande wa mimi napendaga sana kutumia kitu ambacho kinaitwa mahindi, maharage, karanga, hivyo tu, kwa sababu ndio nimevipendelea. Kwa sababu hivyo vitu vinakubalika, ukiweka unapata, umeweka kidogo lakini unapata pakubwa. Jitahidi tu kutunza, usiseme kwamba eti napanda ukitegemea kwamba ulichopanda ndio utapata kesho. Hapana, unaweka na tumbolea kidogo, unapata pato kubwa. Hivyo tu.
Na baba hapa pembeni tukafahamu pia wewe ni mazao gani unapendelea kulima na kwa nini kwa ufupi?
Kiukweli mimi napendelea kulima maharage, alizeti, mahindi na kama hivi ulivyoniona, nilitoka hapa saa 9 usiku kwenda shamba, nimeenda kufanya kazi ya kulima, nimepanda maharage na nimerudi. Hivyo nikisharudi pale nyumbani kidogo najishughulisha na ufugaji wa kuku kidogo. Na mama kidogo hivyo anajishughulisha na uuzaji wa tubiashara kidogo kidogo kama hivi kuuza maharage gengeni huko hivyo.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na tukilijua hilo, tuligawanyika katika vikundi vidogo vidogo, tukizunguka nyumba kwa nyumba, tukigonga mlango kwa mlango, tukishiriki Injili, na zaidi ya watu 1500 waliweza kulisikia neno. Tulisikiliza changamoto zao, tukawaombea na kuwapa tumaini. Na kupitia ziara hizi watu 524 walifanya uamuzi wa kumjua Yesu na maisha yao hakika yalibadilika.
Tarajia, nina neno moja, asante Bwana, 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 Bwana. Hey! Ay, amefanya zaidi ya nilivyoomba, nilivyoomba. Bwana, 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 Bwana. Hey, hey. Amefanya zaidi ya nilivyoomba. Nina neno moja. Hey. Bwana, Bwana, Bwana. Amefanya tena zaidi ya jana, amefanya zaidi ya matarajio yangu. Hey! Ni tabibu. Hey, hey. Mwaminifu. Ah. Ni tabibu wa kweli, ni yeye Bwana anatenda. Hey, nimemwona, hey, nimemwona, ya. Ah, nimemwona, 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 nimemwona. Hey. Hey, ni tabibu wa ajabu. Huyu Yesu mwaminifu, anatenda tabibu wewe. Hey, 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 hey. Ni tabibu Baba, huyu Yesu anaganga moyo. Hey, nimemwona, nimemwona, nimemwona. Ay, ay, ay. Hey, hey, hey. Nimemwona, nimemwona, nimemwona akifanya kwa wengi, akitenda kwa wengi. Hey. One, Jesus. Ay. Ay, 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 ay. Hey, twende. Ah, hey. Cheza. Oh. Ah, ah. Hey. Shikilia. Hey. Uhai wangu uko mikononi mwako, niwapo dhaifu naimarishwa na wewe. Elimu na kazi yangu, wewe ndiwe kiongozi wangu. Oh, oh, ananipenda Mwokozi. Uhai wangu uko mikononi mwako, niwapo dhaifu naimarishwa na wewe. Elimu yangu na kazi yangu, familia yangu, kiongozi ni wewe. Oh, ananipenda Mwokozi.
Anipaye maji nikiwa na kiu, anipa chakula nikiwa na njaa, anipaye amani ya moyo nikiwa na huzuni, ni Yesu namshukuru.
Ay, ay, ay. Hey.
Anipaye maji nikiwa na kiu, anipa chakula nikiwa na njaa, na amani ya moyo wangu yapatikana kwake tu, Yesu namshukuru. Sema Bwana, Bwana, Bwana ni mwema, amefanya zaidi ya nilivyo. Nina neno moja, neno moja. Sema Bwana, Bwana, Bwana ni mwema. Hey, hey. Amefanya zaidi ya nilivyo. Nina neno moja. Oh, tabibu. Oh, hey. Tabibu. Ananiganga moyo. Oh, tabibu. Nataka nione kila mmoja akimshangilia Bwana. Anafanya. Tabibu.
Nimemwona, nimemwona, nimemwona. Tabibu, tabibu wa ajabu, huyo ni Baba ananipenda.
Tabibu.
Ni tabibu.
Nani aliye tabibu wa ajabu kwako? Anafanya.
Tunamwona, tunamwona akifanya kwa wengi, akitenda kwa wengi, yeye ni yule yule jana na milele. Oh, nimemwona. Eh. Ay, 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 ay. Oh, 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 eh. Eh, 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 eh. Ay, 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 ay. Cheza. Ni
Tabibu.
Huyu Baba anatenda.
Tabibu.
Hey.
Erabasha tapalade.
Jaza moyo.
Anatenda.
Ni tabibu, tabibu,
Nani aliye tabibu wa ajabu kwako?
tabibu wa kweli, tunamwona wengi. Hey. Hey, hey. Tumemwona, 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 tumemwona.
Haleluya.
Amen.
Nipende kukwambia kwamba tunakuja kumleta huyu mwanaume Yesu katika kijiji hiki cha Matai. Oh, huyu mwana wa Mungu aliyeacha enzi yake mbinguni akashuka mahali hapa kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya dhambi za kwako, ili aweze kutuokoa. Mshangilie Yesu Kristo, makofi na vigelegele.
Amen.
Namna gani huu? Ni upendo wa namna gani huu Yesu aliyeuonyesha kwetu? Ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa namna gani? Dhambi zangu, dhambi zako ndizo zilizomfanya akaiacha enzi ya kwake akashuka mahali hapa ili mimi na wewe tuweze kupona.
Amen.
Mshangilie Yesu Kristo, makofi. Amen. Ni pendo la namna gani? Hili ni pendo la agape ambao mwanadamu aweza akalifikia. Oh, na Sijawahi kujuta.
Ndio.
Oh, ukifuatilia upendo wa mwanadamu, upendo wa mwanadamu hapa duniani, ukienda hata mahakamani ukikilia kwamba nimekosa, unafungwa. Ukija kwa huyu Bwana ukikilia kwamba nimekosa, Yesu anakusamehe.
Ndio.
Yesu anakukumbatia.
Amen.
Piga Yesu Kristo makofi na
Amen. Amen. Amen.
upendo wa namna gani huu? Na upendo wa namna gani huu? Sijui unafurahi kama ninavyofurahi mimi. Sijui kama una furaha kama na furaha ya kwangu. Ni upendo wa namna gani?
Amen.
Ni upendo wa namna gani?
Mhm.
Hata mume wako anayekwambia nakupenda, kuna siku atakuacha.
Ndio.
Hata huyo mama uzazi anayekwambia mwanangu nitaambatana na wewe katika shida na raha, oh, kuna wakati atakuacha.
Amen.
Lakini liko pendo la Kristo ambaye amekupenda na ataendelea kukupenda milele.
Hey. Amen.
Mchapia Yesu Kristo makofi.
Amen. Amen. Amen.
Tumemleta mwanaume Yesu.
Ndio.
Napenda kukwambia tu ya kwamba mwanaume Yesu ameingia katika kijiji cha Matai.
Mm.
Anahitaji moyo wako tu, anahitaji moyo wako tu. Nashinda nimwelezeje huyu Bwana? Yaani nashinda nilielezeje ile pendo la Kristo? Yaani nashinda nilielezeje, nashindwa kulielezea. Ila kuna pendo la agape. Yesu Kristo ndiyo pendo la kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maandiko yananiambia kwamba Yesu Kristo anasema kwamba tazama, nasimama mlangoni, ninabisha, mtu akisikia sauti yangu na kisha ufungua moyo wake, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami.
Amen.
Hebu mchape Yesu Kristo makofi.
Amen.
Ya kwamba ukimpokea Yesu Kristo, ukifungua moyo wako, Yesu akaingia ndani yako, chochote ambacho utahitaji mbele za Kristo, Yesu atakupa.
Ndio. Ndio.
Kama yeye ni mpaji, piga Yesu Kristo makofi.
Amen. Amen.
Wewe ambaye bado unajishauri niende kwa huyo Kristo, niende kwa huyo Kristo, na kushangaa, na kushangaa, na kushangaa. Ona aliyempokea Kristo anazidi kunawiri, anadunda, anadunda ndani ya Kristo, anadunda ndani ya Kristo.
Mm. Ndio. Ndio.
Nakwambia ya kwamba ukimchagua huyo Kristo umechagua kitu chema, umechagua kitu chema.
Ndio.
Na nataka tu nikwambie ya kwamba, nataka nikwambie ya kwamba tiketi ya kuingia mbinguni ni huyu Yesu.
Mm.
Ni huyu Yesu.
Amen.
Ni huyu Yesu. Yesu Kristo ameenda kutuandalia makao. Anasema alipo yeye nasi tuwepo. Nakwambia ya kwamba tiketi ya kuyakalia yale makao ni kumpokea huyu Kristo. Maana anasema ya kwamba yeye ni njia na uzima.
Amen.
Oh, mtu aje kwa Baba ila kwa mimi sio mimi, ni Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Pendo la namna gani hili?
Mhm.
Kuna wakati nikitafakari, oh, hata nikieleza hata mzazi wangu hawezi kufikia huu upendo wa Kristo.
Mm. Mm.
Hata mzazi wangu kabisa aliyenizaa ananiambia, mwanangu, nitaambatana na wewe mahala popote, ukiumwa, hata kama nikiumwa anakuja ananiugusa.
Mm.
Lakini kuna wakati najua yeye ni mwanadamu, pendo la Kristo halijafikia pale. Oh, najua kuna wakati atanichoka, lakini yuko huyu Bwana niliyempokea mimi hawezi akaniacha mahala popote ninapokuwa, hawezi akaniacha.
Ndio. Mm. Mm.
Hebu mchapie Yesu.
Amen.
Oh. Oh, bwana. Ah ah. Oh. Oh, sikia.
Ah, oya, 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 wasema nini?
Ah,
Oa leo umenifurahisha kinoma yani. Oa mimi kazi yenu, oa sema.
Ana vitu, ana vitu.
Oa Kizo. Oa hiyo kofia sio bure mwanangu.
Hapo ni uhakika, uhakika.
Bila kuelewa chunga kuna deke. Sikia sasa, sikia sasa. Kuna mtu kachukua hela. Sasa sema mwanangu wewe jao, yani baada ya kuiba vya maana na iba vyako. Wewe umechukua tambo. Ah! Ah, ndio maana mimi nakukubali mwanangu. Sasa sikia. Sasa hivi tunaenda. Hii nini tena? Eh?
Shoga zangu, hata
Unatumia hapa mama. Siwezi kuwa mzuri hivi afu nikakosa hela. Wewe vipi?
kama mmeiona kesho vile.
Hey, kesho kuna nini? Kuna mibaba. Kuna macrush.
Masponsor.
Kuna masponsor. Afu nilie hela.
Umenikumbusha.
Ah, wewe vipi? Mbona mshamba? Ndio maana unavaa hivi shoga yangu.
Umenikumbusha.
Tushaacha hizo enzi.
Libe, unamkumbuka yule bwana Midevu?
Yeah, namkumbuka.
Yule aliniahidi kitu.
Sendi.
Hela upate ushapata.
Unatafuta mwenye gari mama, eh?
Haya, yangu macho na masikio.
Tuna drive.
Nipo hapa, mtarudi.
Hodi.
Haya.
Hodi.
Karibu.
Habari zenu jamani?
Salama.
Mnaendeleaje?
Salama.
Sawa, naombeni nipate muda kidogo mnisikilize.
Muda nini? Wait.
Kwani simsikize mara moja jamani?
Muda nini?
Nawe.
Muda haupati mnaupata, muda kusikiza pia mnaupata.
Basi dakika 2 zinatosha, msikilize.
Mbovu.
Haya jamani, sisi ni vijana wenzenu, ni watumishi wa Mungu, tumetokea huko Dar es Salaam, tumekuja kuhubiri Injili kwa kila kiumbe Sumbawanga.
Toba toba.
Kwa hiyo tunaomba tuambie habari za Yesu.
Dada samahani, mmetoka Dar es Salaam?
Ndiyo,
Mbali.
kwa ajili ya Bwana maana tumekuja huku.
Aya, tuambie.
Haya jamani, habari zenyewe ni kwamba Yesu anawapenda. Tena namshukuru Mungu nimekutana na vijana ambao bado mnazo nguvu za kumshinda shetani.
Na mko vizuri.
Lazima hizi habari mzisikie.
Si tuko vizuri. Ila kwanza niulize, huko kwa Yesu kuna vikoba?
Hamna vikoba, lakini kuna raha tele.
Kuna hela?
Ndiyo zipo.
Sema kweli.
Ndiyo, lakini umjue kwanza Mungu, ndipo mema yatakujia.
Unamjuaje? Basi acha ongea.
Naombeni nisikilizeni kwanza, naombeni mnisikilize.
Shoga yangu tuache ongea ondoke.
Nisikilizeni kwanza.
Simusikilize.
Nitawasomea mstari hapa. Kama vijana, naombeni mnisikilize.
Mama paroko.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 na mstari wa kwanza. Inasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla zile siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Nyie ni vijana, leo mnalingia uzuri wenu, lakini kumbukeni hata bibi yako alikuwa kijana kama wewe, lakini leo hii sura yake imeshuka chini. Kwa hiyo mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla zije siku zilizo mbaya.
Mimi na mambo mengi ya kufanya bwana. Wewe kana na wewe mama paroko
Kazana.
Au wewe Fina unasemaje?
mwenzio. Cha usiku, cha usiku. Cha usiku shoga yangu. Cha usiku wewe, mkorogo unaisha. Mkorogo unaisha. Baba Midevu atakufa shoga yangu. Haya.
Kama midevu akifa kuna kitumbo upo.
Kitumbo. Nikwambia hayupo peke yake mama eh? Jue.
Sawa, tunajua mnao wa baba wengi, lakini naombeni mnisikilize.
Sawa, najua kuna masele, lakini wataondoka.
Ngoja waondoke. Basi dada ngoja tukwambie.
Kama kuna mtu hapa yuko tayari, siwezi kuondoka sijatimiza kusudi la Mungu.
Timiza.
Natimiza.
Haya, timiza.
Haya, naomba kama kuna mtu yuko mahali hapa anataka kubadilisha mwenendo wake, anataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, abadilishe maisha yake, aanze upya kabisa na Yesu.
Kwani mbona ajabu ajabu yao?
Dada, kama wewe uko tayari, ni bora ufanye hiyo hatua sasa hivi.
Mtachomwa na moto wa gesi.
Usitazame marafiki zako, na wenyewe ipo siku neema itawarudia, na uona kabisa moyo wako upo tayari.
Amina.
Kama uko tayari, tukuongoze sala ya toba. Amen.
Tanifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii, kwa ajili ya injili hii inaweza kupita masikioni mwangu.
Bwana Yesu, kushukuru kwa ajili ya nafasi hii, kwa ajili ya injili inaweza kupita masikioni kuanzia leo, dhambi zangu zote zimefutwa kabisa, nimekuwa mweupe kama theluji.
Kuanzia leo, dhambi zangu zote zimefutwa kabisa, nimekuwa mweupe kama theluji. Kuanzia sasa naanza maisha upya Ndani ya Yesu Kristo.
Kuanzia sasa naanza maisha upya
Ndani ya Yesu Kristo.
Na kuamini kwa moyo wangu kwamba wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Na kuamini kwa moyo wangu kwamba wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Hey! Woo! Haya, tuambie mama mchungaji, umepata nini? Hela ziko wapi? Raha iko wapi?
Mtanikumbuka nyinyi, mtanikumbuka nyinyi.
Kumbuka nini? Una nini kitambaa?
Na migongo yako kama sijui kitu gani.
Hii itachoka.
Hebu angalia.
Hii hata kuvaa ujue. Mtoka hapa, toka.
Mna familia.
Mtoka, nenda huko bana, usichoshe wewe vipi?
Shoga yangu, umeona?
Eti.
Mwenye ananuka shida. Kaambia mkubalie yule nani.
Eti angesha drive sasa hivi. Achana naye.
Ni zenu
Ni kubaya yenyewe.
kama kawa.
Mnyama yani yenyewe maelekezo pale.
Safi.
Nzuri.
Mbona umekuja mbio mbio spidi kwa hapa hivi kati ya leo?
Oa, sikia, sikia. Oa, fanyeni yote huyu mtoto wa kike niachie.
Sema usi hapa hapo wewe jamaa wewe sararua mokomoko wewe.
Oa, fanyeni yote niachie. Yaani yule.
Anza kuprinti mokomoko jomba, geuka hivi TV.
Nyie mtachukua huyu wa kiume huyo.
Jamani, tusikilizane vijana. Habari zenu?
Kama kawa.
Naona mko mnasoma neno la Mungu hapa.
Neno la Mungu liko wapi?
Biblia takatifu hii hapo.
Hii ya huyu hii.
Mnamkana Mungu jamani mbele ya watu.
Wewe ni mekundu mekundu hapa. Hizi hela hizi. Alafu umesahau nini kuiuza ile?
Ah, hii kizuri yenyewe unaona ina marangi rangi yenyewe hatuelewi.
Haya, tusikilizane. Sisi hapa ni watumishi wa Mungu. Naomba tusikilizane, ndio.
Watumishi wa Mungu. Ndio.
Ni watumishi wa Mungu. Tumekuja hapa mkoani Sumbawanga katika kijiji hichi cha Namlangwa kwa ajili ya kumtangaza Kristo peke yake.
Ah, nyie ndo mnatokea pale kwenye ile kiwanja tunasikia makelele kila siku. Pia basi jomba.
Tusikilizane. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimekutana na vijana ambao bado mnazo nguvu. Lakini nashangaa kwa nini mnakaa kwenye mazingira kama haya. Lakini leo tumekuja na Yesu ambaye atawasaidia nyie kutoka kwenye mazingira ya hatari, sawa?
Maelekezo ni mengi.
Kutoka kwenye mazingira ya hatari.
Hatari yenyewe sisi ni hatari. Sisi ni hatari kinyama.
Nyie ni hatari, lakini hamumzidi huyu ambaye tunataka kuwaelezea siku ya leo.
Wewe mnatutisha au?
Siwatishi.
Bonga sasa cha wenyewe maelekezo.
Maandiko matakatifu yanasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ni jinsi, sio jinsi unayoijua wewe.
Jinsi gani?
Ni namna gani kijana asafishe njia yake.
Ndio. Mbona kama hii neno inapenya penya hapo taratibu?
Sio kwa wizi, sio kwa ulevi, wala kwa kuwa kibaka kama hivi ambavyo nyie mnafanya.
Wasikia mwanangu, hii issue naona haituhusu.
Inawahusu vijana, naombeni mnisikilize.
Oya, tuache.
Sikilizia kwanza. Sikilizia maelekezo. Kwa hiyo jamaa mnatoka chanya. Kausheni kwanza jomba, kausheni bado. Acheni mafujo yenyewe. Ushapewa jinsi gani bado tena?
Wewe tulia, wewe tulia.
Sikia chalo wangu.
Ukimkabidhi Yesu maisha yako unakuwa mpya. Unajua mpya? Mpya kabisa. Ni wewe tu.
Enda ni kwenu jamaa. Nakuwa piro.
Kitu kimoja tu, sala. Uko tayari? Uko tayari?
Wewe umekubali kirahisi. Yesu. Yesu ametoka mbinguni hapo.
Wokovu ni wako binafsi. Wokovu ni siri yako mwenyewe.
Yenyewe nimekubali baba yenyewe Shapiga yenyewe magoti mikono juu hapo.
Wewe uko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Ni furaha jinsi gani malaika wanavyoona na kushangilia wanapoona watu wawili wanaporudi mbinguni. Taniongoza sala hii ya toba. Haya, tufunge macho. Sema Baba Yesu. Baba Yesu.
Baba Yesu.
Baba Yesu.
Baba Yesu.
Kiukweli maisha yangu haya
Kiukweli yenyewe hapa hivi maisha yangu hivi siyapendi yenyewe, ni mateso, ni machozi.
siyapendi, lakini kuanzia sasa
Kuanzia sasa yenyewe nimeshakubali yenyewe.
nimeachana na uwizi.
Naacha wizi na kuparua parua watu wote yenyewe.
Nimeacha uwizi. Nimeacha uwizi.
Nimeacha yenyewe maelekezo.
Narudia tena, umeacha uwizi na kila jambo kwa jina la Yesu.
Nimeacha wizi kila jambo kwa jina la Yesu.
Nimekuwa mweupe
Nilikuwa mweupe yani kama hiyo karatasi yenyewe ya kuprintia kabisa yenyewe.
theluji kabisa kabisa. Wokovu ninao.
Wokovu yenyewe nimeipokea hapa hivi.
Amen. Sasa kuanzia leo tutakuwa na semina kuombea wokovu.
Takuja yenyewe taratibu.
Karibu sana.
Asante yenyewe. Ni jamaa.
Mungu wangu.
Yesu ni hatari baba. Yaani nimepiga magoti.
Mungu wangu, maisha magumu. Sijala tokea asubuhi, maisha yamekuja kukaza huko.
Jamaa, rudishe vitu vya watu.
Mtoto mwenyewe ni naye hana baba, babake mwenyewe simjui. Analia huyo mtoto ana homa. Sijui nitafanyaje, sijui. Naanza sijui nitafanyaje.
Pole mwanangu, ndo maisha. Ndo maisha mamako nimekuchagulia. Pole. Ningejua jamani. Pole pole mwanangu.
Ngoja nikimbie kabisa. Wala nikausha damu. Oh. Ye, we nini? Watakuja wanione.
Wewe utanioa mimi mwenzio.
Unakumbuka zile nilikopa nanilio?
Wewe ni na mtoto.
Mwanangu,
Amefanyaje?
unakumbuka nilikopa hela kwa ajili ya nanilio?
Yaani wewe unanigongea haraka haraka.
Kwa ajili ya simu ile ishapotea. Kausha damu wenyewe anadai hela yako, sijui nitafanyaje.
Wewe unaniitii baba.
Maisha magumu.
Odi.
Unatakiwa nini?
Mungu, yule si furaha.
Ukuta.
Odi.
Ni wakausha damu wale wanakuja kudai.
Odi.
Karibu.
Kausha damu ngoja nifungue.
Mama zenu.
Salama dada, vipi? Usinaniliu.
Fifi.
Be, shoga yangu.
Furaha!
Usiku. Na watoto.
Umekuja kuwaje? Acha tu ni story ndefu. Yaani achana, umekuwa mzee, angalia.
Mbona mmepauka?
Umekuwa mtu mzima.
Hiyo usiangalie shoga yangu, ni maisha.
Wewe unaishi?
Ndio. Ndio hivi.
Mifupa ina nyama maskini.
Nitafanyaje sasa, ni maisha yanabadilika.
Nywele kama ngano iliyobabuliwa.
Hiyo tu vumilia, ni maisha tu.
Mungu wangu.
Kwani wewe ulitoa wapi hela?
Ha.
Shoga yangu umependeza.
Samahani, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Nini?
Ishinga.
Hello.
Mungu. Shoga yangu amependeza.
Mizigo imefika bandarini? Bei ya hiyo mizigo ilikuwa ni milioni 500. Kwenye akaunti yangu na milioni 700, nimekwambia chukua milioni 550 upeleke kwenye hiyo mizigo.
Shoga yangu.
Hiyo milioni 150 chukua, hiyo milioni 50 chukua kama wewe, fanya kama nauli.
Shoga. Tumkumbushe kwamba alikuwa rafiki yetu.
Yes, of course. Now I'm speaking as the manager of this company. Just listen to me carefully.
Mwe.
Msitaki kunivuruga akili. Hiyo mizigo inagharimu bilioni 300.
Mwe! Hey!
Sitaki masuala na kwenye hela, sawa?
Yeah! Yeah!
Nitakucheki baadaye, kuna kitu nafanya, sawa?
Nyamaza mwanangu, pole, hata maziwa kunyonyesha sina.
Make sure everything is complete, sawa?
Yeah!
Kazi iende sawa sawa. And I'm serious on that.
Mungu Yesu, Yesu, Yesu.
Sitaki masihara. Right?
Furaha.
Okay, we shall meet in the meeting.
Furaha. Nakumbuka ni rafiki yako eh?
Ehe, niambieni marafiki zangu. Samahani dada.
Shoga yangu. Nimesikia unataja una hela milioni 7.
Mimi nafanya kazi.
Mimi sitaki kujua kazi yako shoga yangu. Ukinisaidia hiyo milioni 1, nalipa madeni ya kausha damu, vikoba, si wapi, black, yani wote na walipa, afu nabaki na
Nadaiwa na kausha damu mwenzio.
Nikuulize swali.
amani na subiri shoga yangu.
Usinisahau mimi shoga.
Subiri shoga.
Tulia.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Una baya, una baya. Ukipa uozi,
Poa.
Sikiliza, sikiliza.
umepoa.
Shoga.
Eish. Sikilizeni kwanza. Nakumbuka that day wanakuja watu watumishi wa Mungu hapa kufanya kuokoa watu. Nakumbuka nilivyowaambia? Niliwaambia mkorogo hauwapeleki mbinguni.
Ulisemaje?
Mkorogo unaisha.
Hayo si yashapita shoga yangu. Ilikuwa kipindi kile cha udada. Tuyaache shoga yangu, tugange ya sasa hivi.
Kweli nauma japo ngumu, lazima nikwambie ukweli ili usirudie.
Mungu, toba toba. Kwa nini sijakukumbuka mapema?
Miaka 13, miaka 12 mna watoto. Upato, kausha damu, laki, madevu, makelele, masele, mapedeje wako wapi?
Furaha inatosha, inaniuma.
Ili tuwe, lakini
Unanikumbusha machungu.
Hamjaumia nyie. Hamjaumia.
usikumbushe mbali rafiki yangu.
Subiri niwaambie.
Unanikumbusha mbali furaha.
Mungu anajibu sawa. You have to pray. Unatakiwa mrudi kwa Mungu, sawa?
Mimi namtaka Mungu wako, namtaka Mungu wako.
Huyu Mungu yuko wapi?
Mungu yupo kila sehemu. Inahitaji moyo wako, ridhaa
Nipe basi.
Kwa hiyo hao
Nipe
yako na nia yako ya kumjua Mungu.
watumishi sijui wa nini wale watumishi wako wapi tukaokoke na sisi tupate hela?
Wapo, ngoja niwalete, ngoja niwalete.
Tupeleke, tupeleke.
Twende tupeleke.
Twende, twende.
Lazima nikaokoke. Kama kwa Yesu hivi nani utajiri?
Mungu wangu.
Mtoto analia, acha nikusaidie.
Ningejua uja baadaye watu. Mungu wangu.
Mtoto mdogo mzuri,
Maisha haya.
Furaha na hela.
utamleaje? Una hela wewe?
Umependeza shoga yangu, angalia usije ukachafuka.
Nikaokoke.
Na mngekula chunga mpaka mchakae.
Yaani nimependeza.
Shoga yangu.
Jamani.
Ni mtoto mdogo, wamekuchanja wewe, wamekwambia maneno yote, huna akili, kichwa chako kama cha babu yako. Mwambie hapana, asili yako ni Kristo.
Ndio.
Asili yako ni Kristo.
Amen.
Wamekutamkia maneno mabaya kiasi gani? Sio asili yako. Asili yako ni Kristo, yeye aliye mtakatifu, aliyeweka agano la milele lililo bora, lililo bora.
Amen.
Nasi tumeingizwa kwenye agano hilo kwa damu yake ya msalaba. Nasi tumeingizwa kwenye agano hilo kwa damu yake ya msalaba.
Ya msalaba. Hey.
Tumekombolewa kwa neema.
Amen.
Tumekombolewa kwa neema.
Amen.
Tumekombolewa kwa neema.
Amen.
Na neema hiyo inatufundisha kukataa uovu.
Amen.
Hakuna mtu atakuja kuelekeza namna nzuri ya kuacha uovu isipokuwa neema ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Usitangetange, usihangaike, usiteseke. Ni neema ndani ya Kristo Yesu ndiyo iwasaidiayo wanadamu kukataa uovu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hebu nikwambie kitu jioni ya leo, kama hujampa Yesu maisha yako, nikwambie una hatari mbaya sana. Lango hili likifungwa halitafunguliwa. Neema hii ya wokovu ikifungwa duniani haitafunguliwa. Biblia inasema ya kwamba itakuwa ni kilio na kusaga meno.
Amen.
Hakuna anayeweza kujiokoa kwa damu yake isipokuwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Yaani Mungu halisi, mfano halisi wa Mungu usioonekana. Maisha yako nje ya Kristo hayawezekani.
Amen.
Hujakamilika. Agano halijawa bora mpaka Kristo ameingia ndani.
Amen.
Mpaka umeingia ndani ya Kristo Yesu. Mpaka umeingia ndani ya Kristo Yesu. Kata shauri siku ya leo. Sina namna nzuri ya kukuelezea, sina maneno mazuri ya kukuambia, ila Kristo anakupenda.
Amen.
Upendo wa Kristo ni zaidi ya upendo wa wanadamu.
Amen.
Wamekutenga kitambo, wamekwambia hufai, hueleweki, huna maana, ila Kristo anasema ninakupenda. Hivyo hivyo ulivyo, ninakutazama, ninakupenda.
Amen. Amen.
Na kwa sababu ninakupenda, niliacha mbingu, niliacha enzi, utukufu, heshima, adhama na mamlaka, nikashuka sana duniani, nikavaa mwili kama wewe, ili nije nikuokoe.
Nyumbani kwa Bwana twende, twende, nasema twende, twende. Nisikilize Bwana, kwa Yesu kunalipa. Biblia inasema nalifurahi. Mimi nikisikia kuna tenda, nimeitika kwa Yesu, nalifurahia hilo tenda. Nikisikia kuna kutenda mema, nafurahia kutenda mema, kwa sababu nyumbani kwa Yesu kuna amani, kuna msamaha wa dhambi, kuna wokovu, kuna ukombozi ya Yesu, kwa Yesu tu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema na mbinguni uzima wa milele. Nisikilize Bwana, hata kama ulikuwa huwezi kucheza, hata kama ulikuwa huwezi kusema ya kwamba kule mbinguni ndio itakuwa starehe ya kucheza. Kule itakuwa ni kuimba. Hata kama sauti yako ni ya 8B, nikwambie mbinguni inanyoshwa, alafu utakuwa soloisti pa iliyoko kwa Yesu, hata mbinguni tunaenda. Iliyoko kwa Yesu ni amani duniani na hata milele. Bado ni amani, bado ni amani, bado ni amani. Ukitaka kujua, angalia wale vijana waliookoka. Ukiona kuna mtu ameokoka alafu akarudi nyuma, huyo hakuonja sawa sawa, huyo hapo hakuonja sawa sawa. Anaweza akawa alionja tu akapata pesa kidogo alafu akaondoka. Lakini aliyegundua kwamba amepata msamaha wa dhambi hang'oki kwa Yesu. Juu ya kila kitu hang'oki kwa Yesu, hang'oki kwa Yesu, hang'oki kwa Yesu. Atasema pesa ni jambo la ziada, lakini msamaha wa dhambi kwanza, lakini Yesu kwanza, lakini Yesu kwanza. Yesu, Yesu kwanza. Yesu kwanza. Nilipoingia nikampata kwanza Yesu. Ndio maana maisha yangu yananyoka.
Lakini Yesu ni wa kwanza. Nataka nikuambie, hata nikifilisika, hata nikifeli mitihani, bado Yesu atabaki ni wa kwanza, kwa sababu thamani ya Yesu sio thamani ya elimu, kwa sababu thamani ya Yesu sio thamani ya pesa. Yesu ni nuru. Amen. Hakuna kingine kinatoa nuru. Yeye mwenyewe akasema, mimi ndio njia ya kweli na uzima. Mimi ndio njia ya kweli na uzima. Kuna watu wakasema pesa ni sabuni ya roho, lakini hawa wanauana kwa sababu ya pesa, lakini hawa wanatoana kafara kwa sababu ya pesa, lakini wanachukiana kwa sababu ya pesa. Nataka nikuambie, Yesu anajibu mambo yote. Pesa haitoi majibu ya kila eneo, lakini Yesu ametoa majibu. Nataka nikuambie, elimu haitoi majibu ya kila eneo, lakini Yesu anatoa majibu ya kila kona.
Katika shule za Namlangwa tulihubiri ujumbe wa imani na maadili kwa wanafunzi zaidi ya 1,000. Vijana 364 walimpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wao wakiwa na shauku ya kumjua Mungu zaidi kutokana na pale tulipowaelimisha. Maana Mithali 16:16 pia inasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Huduma hizi za elimu mashuleni ziliimarisha msingi wa kiroho wa kizazi kijacho, maana watoto wa leo ni taifa la kesho.
Bao tuendelee kutazama mechi yetu kali kati ya Wanachuo FC na Nyota Njema FC, na mpira ukiwa upande wa Nyota. Namba 10 aliyevaa jezi mgongoni, naona mpira unamilikiwa upande wa Nyota Njema FC, namba 8 mgongoni anatoa pasi lakini
Kwanza kimetamatika, wanachuo wakiwa nyuma kwa mabao matatu, na kipindi cha pili kwa dakika 30 sio muda kitaanza, na habari nzuri ambayo unatamani upate uzima wa milele.
Hakika ukipanda mbele
Ni kweli tunaishi duniani, ni kweli tunafanya vitu vyote, Lakini vuta kamba. Hii ni michezo ambayo tumekuandalia wainjilisti kutoka ili ushuhudie michezo safi kabisa. Lakini jambo zuri ambalo ningetamani kuambia wewe ambaye umeshafika kiwanjani hapa,
Umisheni wetu ulijumuisha michezo ya kufurahisha kama mpira wa miguu, kuvuta kamba, mbio za yai na kula kwa mashindano. Michezo hii ilileta umoja kati ya timu yetu na wakazi wa Namlangwa. Hata hivyo, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 24 unasema, mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Kupitia furaha na ushirikiano tulionyesha upendo wa Kristo kwa vitendo.
Haya, kazi imeanza sasa.
Haya, pokea Yesu, pokea Yesu.
Maandazi na kwa ugali. Yona dakika 5. Namuona Yona na maandazi.
Dakika 5.
Yona na maandazi huyu hapa. Naam.
Haya, naomba mziki kidogo.
Dakika 5 zimekwisha.
Haya sasa, naona bado watu wanaendelea kutafuna. Haya,
Njema za kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni vyema ukafanya leo na ukachukua leo hatua thabiti ya kumwamini Yesu ili akusamehe dhambi zako, ili akupe uzima wa milele, ili akupe ulinzi mkamilifu wa Mungu. Natamani kuambia kwamba kama hujampokea Yesu Kristo, maisha yako bado hayapo salama. Kama hujamwamini Yesu Kristo, maisha yako bado hayako salama. Natamani kuambia kwamba inawezekana unaishi, inawezekana unafanya kila kitu ambacho unakifanya, lakini kama hujamwamini Yesu Kristo, bado kuna vitu kwenye maisha yako bado havijatengenezeka. Kama unatamani mchana wa leo umwamini Yesu Kristo, unaweza kunyosha mkono wako juu namna hii na ukanifuatisha haya maneno ambayo nakwenda kuomba na wewe wakati huu. Kama natamani muamini Yesu, unaweza ukanyosha mkono wako namna hii na ukanifuatisha hii sala ambayo natamani niombe wakati huu. Naomba watoto tutulie.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimeiamini kazi yako ya msalaba. Bwana Yesu, ninaiamini kazi yako ya msalaba. Ninaamini kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. E Bwana, nisamehe dhambi zangu zote, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unifanye kuwa mwana wako, unifanye kuwa mtoto wako, unipokee e Bwana, ili ile siku utakaporudi niwe kati ya wale watakao kulisi mawinguni kwa Baba. Ninaomba haya na kuamini nikisema amen. Naomba fumba macho yako nikuombee. Asante Bwana kwa kitu kipya ambacho umekifanya kwenye maisha yake. Zaidi Bwana, zidi kumwombea neema ya wokovu, na zidi kumwombea Bwana akazidi kujua wewe Bwana katika usafi na utakatifu wote. Ukampe neema ya kushinda dhambi na tamaa zote za kidunia. E Bwana, zaidi akazidi kukujua wewe katika usafi na utakatifu wote. Usimwasi wala usimpungukie. Ninaomba haya yote na kuamini nikisema amen. Unaweza kumchapia Bwana makofi mengi. Chapia Bwana makofi mengi. Ningetamani pia nikukaribishe kwenye viwanja vya Moto Chini. Tutakuwa tuna mkutano wetu safi kabisa ambao utaanza saa 9 kamili mpaka saa 12 jioni, lakini pia saa 1 jioni tutakuwa tuna ratiba ya sinema. Natamani nikukaribishe sana kijana, usije kusikiliza habari njema za wokovu wa Yesu Kristo. Na kama mtu yote ambaye umeokoka, natamani waone hawa majeshi ya Bwana ambao hapa, ili wachukue jina lako na kurekodi, ili wazidi kuombea. Kwa hiyo majeshi ya Bwana, kama kuna kijana yote mwenye akili timamu ambaye ameokoka, natamani tuchukue jina lake ili tuzidi kumwombea katika safari mpya ya wokovu ambayo ameifanya. Lakini kati ya kitu ambacho natamani nikwambie zaidi ni kwamba Yesu anakupenda sana, anatamani umwamini, na upo salama kama hujamwamini Yesu na hujaamini kazi ya msalaba. Karibuni sana Moto Chini kwa habari njema za wokovu wa Yesu Kristo. Majeshi ya Bwana, naomba na kwenye gari. Majeshi ya Bwana, naposikia sauti yote, naomba tuwe tunakuja kuingia kwenye gari kwa safari yetu ya kurudi Moto Chini. Yesu.
Siku hizi kuna zile mashine zile za kama unayo.
God's Kingdom Business sio tu kuhusu ukuaji wa kiroho, pia ni kuwapa watu nguvu za kiuchumi. Tulishiriki maarifa ya ujasiriamali tukichochea jamii kutumia vipawa vyao, maana Mithali 12:11 inasema, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Kutoka kilimo hadi biashara ndogo, tulionyesha kwamba imani na bidii zinaweza kubadilisha maisha ili yamtukuze Bwana wetu Yesu Kristo.
Mwanangu, hebu
Kwa bendera zilizoinuliwa na sauti ya umoja, tulipita Namlangwa tukiomba. Tulitangaza ahadi za Mungu, tukishindana na ngome za kiroho, maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Na Biblia hii hii inasema kwa lolote tutakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na tutakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Maombi ya maandamano yalikuwa tangazo la imani, likitikisa mbingu na kuchochea mioyo ya watu wa Namlangwa.
Sifa. Ya ndio maana mara nyingi unasikia wanatumia Matai Namlangwa ni sehemu ndogo ambayo kidogo yaani hawa watu ni kama hawapafahamu kivile. Kwa hiyo kutumia Matai ndo wanajaribu kuelewa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Sasa tukirudi kwa upande wa maisha kwao, ukiangalia niseme wenyeji au wengi wa mahali hapa, maisha yao ni wako kwenye level ya chini ya chini kabisa. Lakini ukija ukaangalia wale watu ambao wanajishughulisha na mambo ya giza, wale waaguzi, sijui waganga, kidogo wao ndo maisha yao kidogo yana uafadhali, kwa sababu nadhani wao ndo wanatumia wao wengine kama nini chanzo cha fedha. Na kwenye ule nini uchawi ambao wanaotumia wao, mara nyingi unakuwa si wa hawaendi kuchukua mbali, ila ni wa kurithishana. Haleluya, haleluya. Ya kwao inakuwa ni ule uchawi wa kurithishana, baba mtoto hivyo. Ya kwao ni ardhi pia wanaitumia sana kuweza kunena maneno kwa ajili ya tuseme uzao au uchumi na kila kitu. Kwa hiyo ni pia ni moja ya sema ni store nzuri ya kwao ambao wanaitumia kwa ajili ya kutunza vitu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tuko mahali hapa, hili ni eneo la kwetu la Machi, lakini hili eneo pia ni nasema ni eneo la ni mwanzo kabisa ambapo kuna sehemu mbili, kuna pale cheki nadhani kabisa sijakosea, pale na upande wa pili ni
Stahili Baba, umestahili Yesu, umestahili Baba, umestahili Yesu.
Israeli, katikati ya Wamidiani, wewe ndiye mmoja wa vijana wa Sumbawanga ambao wameitwa kuikomboa ardhi, kuikomboa maeneo haya. Eshatararabosha rebebelia tabayanda ashadarabosha repaliarabosha. Kweli ni mmoja tu, kweli ni mmoja tu na anabaki kuwa yeye. Hebu ingia na uvunje, ingia na uvunje, ingia na uvunje.
Tunaipiga kuanzia kwenye machimbuko yao, kuanzia kwenye asili yao.
We shut down this in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Those souls that have been won are not ours. The pride is not ours for Christ. Hallelujah. Ninakutangaza rasmi kwamba wewe ni madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai anayeishi, na umekombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu. Na kuanzia sasa ninakutangaza wewe ni madhabahu ya Bwana Mungu Yehova. Amen. Zungusha namna hii. Majeshi,
Majeshi ya Bwana. Majeshi, majeshi. Majeshi ya Bwana. Majeshi yakipiga yanaua, yakiua yanaacha, yakiacha hapo hapo yanasonga mbele, yanapiga tena. Majeshi, majeshi. Majeshi ya Bwana. Majeshi, majeshi. Majeshi ya Bwana.
Sisi kwetu maombi yalikuwa moyo wa umisheni wetu. Kutoka Morning Glory hadi maombezi ya jioni, tulishuhudia nguvu za Mungu. Wagonjwa walipona na mioyo iliyovunjika ikarejeshwa. Maana Zaburi 145 mstari wa 18 inasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao. Na sisi tulilijua hilo na tuliomba. Maombi haya yalifungua milango ya miujiza katika Namlangwa. Jina la Bwana na lihimidiwe.
Lakini nafikiri mmeshasikia ujio wetu sisi hapa tunafanya mkutano hapo. Je, mnachukuaje swala sisi kuja, mnaona mabadiliko kwa watu au inakuwaje?
Kwanza mimi ni washukuru na nimshukuru Mungu alivyowapa maono ya kufika kwetu Kalambo. Tulio wengi sana watu neno la Mungu wanalipuuza. Kufika kwenu inaweza ikawa ni fursa kwa wengine kumjua Mungu kupitia nyinyi. Kwa hiyo cha kwanza ni washukuru namna ambavyo Mungu amewajalia mmefika. Kwa hiyo muendelee ili watu wamjue Mungu. Na nilivyoona ninapita sehemu mbalimbali, ninaona namna mnavyofanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, namna ya mwitikio watu wanavyokuwa wanaitikia. Kwa hiyo ninaona mabadiliko yapo kwa namna ambavyo ninaona nakutana na watu, na baadhi ya watu jana nimejaribu kuhojiana nao kwamba ninaomba aidha hawa watu watakavyokuwa wamepita kwenu kuomba kitu kwenu, aidha kuwahoji maswali baadhi, mjaribu kuonesha ushirikiano, kwa sababu mtu anapofika kwenu hamjua ameleta nini. Yawezekana ni Mungu amemtuma ndio maana amefika kwenu. Kwa mjaribu kuonyesha ushirikiano ili waweze kupata kile ambacho wanahitaji kwenu.
Jioni ya leo nimelipokea, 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 nami ninakukiri wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Jioni ya leo nimelipokea, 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 nami ninakukiri wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nguvu za giza hazitonishinda, dhambi haitonishinda, uchawi.
Nguvu za giza hazitanishinda, dhambi haitanishinda, uchawi.
Na niseme tu kwamba wageni wetu mtakapoanza safari mkasafiri pamoja na Yesu.
Muendelee na Yesu, msimwache. Tunajua ni wanafunzi mnasoma na mazingira ya shule tunayafahamu yalivyo. Mkiwa shuleni, kazaneni kumkamata Yesu, msimwache, maana yeye ndiye uzima wenu. Hatuna maisha mengine zaidi ya Yesu.
Asipate kuonekana wa kurudi nyuma, kanisa zima litaenenda na tutakutana mbinguni tukimsherekea, tutakutana mbinguni kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tarehe 8 Machi 2025 tuliondoka Namlangwa huku mioyo yetu ikiwa imejaa shukurani. Zaidi ya watu 1031 walimpokea Yesu Kristo na maisha mengi yakabadilika. Sawasawa na Wagalatia 1 mstari wa 5, utukufu una yeye milele na milele. Na ingawa tuliondoka, ni imani yetu kuwa mbegu tulizopanda zitakuwa, maana Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 inasema, apandaye si kitu wala atiaye maji si kitu, bali Mungu ndiye akuzaye. Na tunatumaini upendo wa Kristo utaendelea kuangaza sana Namlangwa.